Tii na kuamini sauti ya Mungu kwakupitia mtumishi wake. Tulisoma kitabu cha Hesabu, tutaenda haraka. Mwingine afungue Kumbukumbu, mwingine afungue Mambo ya Nyakati wa Pili. Tunaanza na kitabu cha Hesabu sura ya 12. Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 8. Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 8. Hesabu sura ya 12. Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tii na kuamini. Nitasoma haraka lakini kuna kitu nataka uende ujifunze sasa. Aliyepata kusoma sema, kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa.
Maana alikuwa
Maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
wakasema, je, ni kweli Bwana
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu?
hakunena na sisi?
Hakunena na sisi pia?
Bwana akasikia maneno.
Bwana akasikia maneno yao.
Basi huyo mtu,
Basi huyo mtu, huyo Musa,
huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya
alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Bwana akanena
Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia,
na kuwaambia, tokeni nje,
tokeni nje ninyi watatu,
muende hemani.
mwende hemani mwa kukutania.
Hao watatu wakatoka nje.
Basi hao watatu wakatoka nje.
Bwana akashuka katika nguzo ya
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema,
akawaita Haruni na
akawaita Haruni na Miriam,
nao wakatoka nje wote wawili.
nao wakatoka nje wote wawili.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwepo nabii kati yenu,
mimi Bwana sitajifunua.
rudia kusoma.
Akiwapo nabii,
Akiwepo nabii kati yenu,
mimi Bwana sitajifunua.
Rudia tena kusoma. Haya, wewe uishie hapo hapo kusoma. Mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kichwa cha somo kinasema tii na kuamini sauti ya Mungu kwakapitia mtumishi wake. Na tukaona habari za hawa watu ambao walikuwa ni Miriam na Haruni. Bwana Yesu asifiwe, ambao waliingia mashaka na mtumishi wao kiongozi mkubwa Musa. Wakaanza kuingia na mashaka kwamba ina maana Mungu anaongea na Musa peke yake, hakuongea na sisi kwani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliingia mashaka hata kuanza kuisikiliza sauti ya kiongozi wao ambaye ni Musa. Lakini katika mawazo yao hayo na majadiliano hayo, Mungu akatokea haraka sana. Tunaelewana vizuri?
Ukasome ukarudia tena, utaelewa ninachosema. Akatokea haraka sana akawaambia, akiwepo nabii katikati yenu, ni kweli mimi nitaongea naye kwa maono, hata kwa ndoto nitaongea na huyo nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitajifunua kwake, lakini si kama itakavyokuwa kwa mtumishi wangu Musa. Akasema hakuna mtu ambaye ni mpole kama Musa duniani pote. Haleluya. Akasema huyo yeye nitaongea naye kwa namna gani? Amesema nitaongea naye uso kwa uso. Kwa hiyo sasa wanaanza kuingia mashaka na mtumishi kwa yale yanayoendelea. Nikasema wiki iliyopita kuna watu wanashindwa kupokea kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kumwangalia mtumishi vile alivyo, kuangalia madhaifu ya mtumishi, wanaanza kukosoa, alafu hawawezi kupokea sauti ya Mungu iliyo ndani ya mtumishi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu muonekano wa mtumishi umewapa mashaka, na kwa sababu umewapa mashaka wameanza kusema ina maana Mungu hawezi kusema na mimi mpaka akaseme na mchungaji. Lakini muonekano huu wa mtumishi ni kwa sababu ya changamoto alizo nazo. Kwa sababu unataka mtumishi akuombee jambo ambalo yeye kwake halijatokea. Alafu kwako unajikuta huko kwenye jaribu kwa sababu kila unachotaka akuombee mtumishi yeye mwenyewe ameshindwa. Nikasema ni mambo ya ajabu sana siku ambayo unakwenda kuombewa na mtumishi unasema akuombee alafu yeye mwenyewe anaumwa. Na wewe ni mgonjwa umeenda uombewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kumuelewa Mungu hata mtumishi wake hautamuelewa pia. Na nisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukishindwa kumuelewa Mungu hata mtumishi wake hautafanya nini? Hautamuelewa. Kwa nini? Kwa sababu majadiliano au maisha ya mtumishi na Mungu ni mengine na maisha ya wewe na mtumishi na Mungu ni mengine. Mungu anapokutazama wewe ni tofauti na anavyonitazama mimi. Nafasi nilionayo mimi ni tofauti na nafasi yako. Inawezekana ikawa nafasi yako ni nzuri kuliko hata ya kwangu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Generator linazalisha umeme lakini lenyewe halina taa. Liko gizani. Sijui umewahi kujiuliza hilo swali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Vitu vingi tu naweza nikatoa mfano, vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Kuna kitu wewe unakipokea lakini kwa huyu ambaye anakitoa yeye hanufaiki nacho. Yeye ni kipitishio tu. Kwa hiyo ukitazama jinsi alivyo yeye na ukataka kutafsiri vile alivyo, hauwezi kusikia neno la Mungu lililo ndani yake. Kuna wakati Mungu alimwambia aende Isaya atabiri akiwa uchi. Nadhani nimewahi kuambia huo mfano na yameandikwa kwenye Biblia, sijajitungia. Tunaelewana vizuri? Akamwambia tabiri akiwaje? Akiwa uchi. Sijui hiyo siku watu kama walipokea hayo maneno aliyokuwa anayatabiri Isaya. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunawafundisha sana kuhitaji Roho Mtakatifu akusaidie katika kupambanua mambo. Upate karama ya kupambanua roho. Tunaelewana vizuri? Uweze kupambanua kila unachokutana nacho, watu unaokaa nao, mtumishi unayeambatana naye. Lazima Mungu akupe roho ya kupambanua roho ambayo itakujulisha kwamba huyu ni wa Mungu na ametumiwa na Mungu katika hili, kwa sababu kuna mambo mengine ya Mungu huwezi kuyaelewa kirahisi hivi. Mtu akifanya utaona kabisa huyu ni ibilisi, lakini wala hata sio ibilisi. Leo ukimwona mtumishi anahubiri yuko uchi barabarani, unaweza ukamchukuliaje huyo mtumishi? Unaweza ukasogea hata kumsikiliza? Lakini kwenye Biblia Mungu alimtumia Isaya na akamwambia fanye hivyo. Na kwa sababu ni neno la Mungu, Isaya alitii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa muonekano ungeua kila kitu.
Dada zetu waimbaji wanafanya mionekano yao iwe ya hovyo sana, lakini wana kitu cha Mungu kikubwa sana. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi niliacha kuangalia nyimbo. Nikiangalia wimbo basi ujue nimebarikiwa nao sana, wa video wa dini. Kwa sababu mara nyingi sana unaweza ukajikuta hata kile kitu kilichoachiliwa pale usipokee kwa sababu ya muonekano. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo niliacha kwa sababu gani? Mungu anasema hivi, siku ya mwisho kuna watu watatokea mbele za Yesu. Wanasema, Yesu, mbona sisi haujatuchukua? Yesu atasema, mimi mbona siwajui. Yesu akisema siwajui, wanasema mbona tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako, unasemaje hautujui? Yesu anasema, atasema hawajui. Ukitafakari kwenye hilo eneo, ufahamu wako utaongezeka. Mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anaweza kumtumia mtumishi wa Mungu na yeye mbinguni haendi, ila wewe akakupeleka, kwa sababu ya yeye amekorofisha, wamekosana na Mungu, na Mungu anasema anyway, kwa sababu tumekosana, lakini wale wanangu kule mimi sijakosana nao. Wakati wanapohitaji kupokea watapokea kwa mikono yako ambayo umeasi, hiyo hiyo iliyoasi. Ndio maana huwezi kumwamini mtumishi kutokana na kile anachokifanya. Yaani usiniamini mimi eti kwa sababu nimekuombea umepata muujiza. Na nisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niamini kwa sababu Roho Mtakatifu amesema na wewe ndani yako kwamba huyu ni wangu na hakuna muujiza wako. Au moyo wako umepata amani na mimi. Tunaelewana vizuri? Nimekaa na wachungaji wengi sana na namshukuru Mungu niliweza kuchambua aliye sahihi na ambaye hayuko sahihi. Lakini hakuna ambaye niliwahi kumuonyesha kama hayuko sahihi. Hata kama nikijua hauko sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Wala sikuweza kusema. Kama mimi nitamkosoa makosa yake na Mungu amekubali kumtumia, hiyo hukumu inakuwa ya nani? Si inakuwa ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi najua kuona kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakachofanya ni kumpelekea hilo neno. Na nasema sio kila asemaye Bwana Bwana. Kwa hiyo utumishi una nafasi yake na wewe una nafasi yako kwa Mungu. Kwa hiyo hawa waliingia mashaka na Musa, wakaacha kupokea kutoka kwa Musa. Na Mungu alisema, Musa, nitakufanya kuwa Mungu duniani, kuwa kama Mungu duniani. Na kwa Farao ndiko alikuwa anamwelekeza. Na akasema, huyo uliye naye rafiki yako nitamfanya kuwa nabii. Sasa angalia nafasi ya Musa na ya nabii. Nabii anapokea kutoka kwa Mungu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Mungu hataongea na wewe. Wewe utakuwa nabii kutoka kwa Musa. Atakachosema Musa na wewe ndio utakachosema. Atakachokuelekeza Musa na atakachompa kibali, hata kama atayaona mengi, lakini yako ambayo atakwambia wewe ndio useme. Kwa utasema yale tu ambayo umeruhusiwa kuyasema. Sasa watu wanapuuza hivyo na hawapokei kwa sababu ya namna hiyo. Mambo mengine natamani ukasome nyumbani kwako. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 17 hadi wa 19. Tuwe tunasoma haraka haraka ili tuwe tunawahi. Kumbukumbu la Torati sura ya 18, sura ya 18 mstari wa 17 hadi 19. Haya, nitasoma kama hamjapata. Anasema, Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe. Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, Naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu katika maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema nitawaletea nabii ambaye atasema maneno ambayo yametoka kwangu. Kwa ina maana kwa namna hiyo anasema mkiona ameanza kutabiri msianze kuangalia. Unajua Yesu alipozaliwa wakaanza kusema haiwezekani neno jema kutokea Nazareti. Si unaona? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu ambao hawaamini maisha yako wewe kama unaweza ukawa na neno jema, ukawa na kitu kizuri. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya vile walivyokuzoea, kwa sababu ya vile wanavyokufahamu, vile ambavyo unamfahamu mtumishi. Lakini Mungu amesema akianza kutabiri, jua nimeweka maneno yangu kinywani mwake, msikilizeni. Asiyesikiliza hilo neno nitalitaka kwenye maisha yake. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So atakapoanza kutabiri haitajalisha amevaaje. Kwa sababu kuna watu wengine wanataka, unajua nilienda mahali fulani. Wanaposema mchungaji wananiona ni mimi. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Atakayetuhudumia siku ya leo wanamuona ni mimi. Anasema, mchungaji gani huyo? Mtoto mdogo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na mwingine anakuja nimwombea, sasa, hey. Yaani mimi wanavyoniambia mchungaji sasa. Jua libaba likubwa. Sasa hatujazoea sisi kutuona tuchungaji tutoto kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mamangu mmoja kule chini ndo akasema, kwepoli nini nono? Bwana Yesu asifiwe. Akasema, basi na we ni mdogo sana we. Haleluya. Alafu Mungu alivyo ajabu alienda kusema naye. Haleluya. Mungu alienda kuongea naye. Mungu alipoenda kuongea naye alibadilisha ile ya siku ile ya kusema mdogo sana, akaja kuanza kushuhudia akasema, aisee, huyo ni mtumishi wa Mungu. Sisemi kwa kujisifia, lakini yeye ndo alikuwa anasema. Akasema lo, ni mdogo mwili tu, ila mwache hivyo hivyo. Sasa sijisifii, bali nasema kila alichosema yeye. Mimi wala hata sijui Mungu aliongea naye nini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaanza kutoa sadaka zake zote kwangu. Ana kanisa. Kwa akitaka kupeleka kanisani kwao alikuwa anagawanya. Naelewana vizuri? Anagawanya, anapeleka kanisani kwao, analeta na kwangu. Sikujua Mungu ameongea naye kitu gani. Ila alipoleta tu hivyo, nikaona ameanza, amebadilika na amekuwa upande wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kupitia mimi Mungu alibadilisha maisha ya watoto wake wote. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Na akamsaidia hata yeye, kwa sababu alikuwa na roho za mauti zilizokuwa zinawinda maisha yake. Nikamwombea na akapona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa hii tu nikisema mama kuna shida, atakuwa amefika haraka sana. Na sijajua Mungu aliongea naye kitu gani. Na alinitambua nikiwa mgeni kabisa kwenye huu mji. Ndio watu ambao Mungu aliwatumia katika kusimama na mimi kwenye upande wa mahitaji yangu. Na simjui naye anijui. Lakini tulivyokutana Mungu anajua yeye. Na akanifahamu. Penda sana kuwa rohoni. Tunaelewana vizuri. Na abarikiwe huko aliko. Sema amina. Sema amina. Kwa sababu aliweza kunitambua kwa jinsi ya rohoni. Kikawaida hata wewe niliwahi kukuambia huwezi kupokea maneno yangu. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya Mungu pokea maneno yatokayo kwa Bwana kwa kupitia mimi. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Ukiwa kama hawa utaadhibiwa. Ukisoma hizo habari za hawa wawili utaona mbele Mungu amewaadhibu kwa sababu walimdharau mtumishi wake. Kianza kutumiwa tu siku mbili unaona kama wewe unaweza kuongea kuliko hata mtumishi. Mchungaji ni mchungaji na muumini ni muumini. Hivyo tu. Hizo nafasi ni mbili tofauti. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Ukitaka kurusha tambo hapo unachanika msamba. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo tunaona hapo anasema nitaleta nabii ambaye mumsikilize. Kwa hiyo neno lake Mungu anasema analiweka ndani yake. Kuna vitu vya Mungu vinakaa ndani ya mtu. Sasa unapouza na unapishana na mafanikio yako, unapishana na baraka yako, unapishana na utukufu wa Mungu, kwa sababu umepuuza neno ambalo nabii wa Bwana alikuagiza. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haleluya. Sasa tutaangalia upande wa waliofanikiwa. Andika hivyo, waliofanikiwa walipotii sauti ya Mungu kupitia watumishi wake. Waliofanikiwa kwa kupitia kutii sauti ya Mungu kupitia watumishi wake. Ndio tutaanza nao. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5, tuanzie mstari wa 8. Nitasoma ili nisikucheleweshe. Wafalme wa Pili sura ya 5 tutaanzia mstari wa 8. Wafalme wa Pili sura ya 5 tutaanzia mstari wa 8. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalizania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake, na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka, akawa na hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi, ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao alitii, lakini kwa nguvu sana, na akafanikiwa kwa neno la mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo hilo ni neno la Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa na tatizo la ukoma huyu Naaman. Alikuwa ni kiongozi ndani ya ufalme fulani. Ukisoma habari zake utaelewa vizuri. Sasa sitaki nianze kufika kote huko kwa sababu ya muda. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawa amepatwa na ukoma. Kwenye nyumba yake kulikuwa na mtu ambaye ni mfanyakazi wa ndani. Akaongea na watu walioko ndani ya ile nyumba. Akasema huo ugonjwa alionao, angeenda kule nyumbani kwetu, kuna mtu wa Mungu angeweza kumwombea na angepona. Aliposikia hizo habari, yule aliyekuwa anaambiwa akampelekea, akamwambia, mjakazi humu ndani amesema kuna mtumishi anaweza kusaidia kwao. Kwa hiyo kama inawezekana, tuma mjumbe aende kwa yule mtumishi kule ili niweze kwenda na akaniombee nipone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ambavyo hata wewe ulisikia tu kwamba yuko mtumishi ambaye anaweza kukuombea na ukawa sawa sawa. Sasa unapoenda kuombewa, unaenda na namna ambavyo unataka wewe ikatokee. Unataka na mpangilio wako unaotaka wewe. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akatuma mjumbe kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli sasa akajua labda anataka kugombana naye. Lakini Elisha akawahi mwenyewe akamwambia, hapana, usiwe na hasira na wala kulalua mavazi yako na huyo mtu, mwambie aje tumsaidie. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Akatuma watu wakaenda na yule kiongozi akaenda, huyo Naaman akaenda. Alivyoenda Elisha hata ndani ya kutoka. Alikaa humo humo ndani. Akamtuma mtu nje tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kwa sababu kuna watu wanajua kwa sababu wao ni viongozi wanataka kunyenyekewa. Tunaelewana vizuri? Lakini yupi amnyenyekee mwenzake? Mtumishi wa Mungu amnyenyekee ambaye sio mtumishi wa Mungu, au yule ambaye sio mtumishi wa Mungu amnyenyekee mtumishi wa Mungu? Tunaelewana vizuri? Cheo chako hakimzidi Mungu hata kidogo. Mnanisikia vizuri? Nafasi uliyopewa na watu huko haimzidi Mungu hata kidogo. Sasa yeye alitaka yule mtumishi atoke nje, amwambie njoo, amshike shike, na ndo alichokuwa anataka. Amweke sijui wapi mikono, sijui afanyeje, ndo amwambie umepona. Lakini yeye mtumishi wa Mungu akamwambia, mwambie aende akajichovye mara 7 kwenye kijito cha Yordani, anakuwa amepona. Alafu mtu anaomwambia, sijui niseme ni mto gani? Mito ambayo iko mjini. Kuna mtu ambaye kuona mito ya mjini? Mtu ambaye umepita mjini unapokuwa mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hamjawahi kwenda hata mjini. Sasa ndawaelekeza mtaelewa nini. Lakini muelewe tu kwamba kuna mito iko mjini. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni michafu kupita maelezo. Ndio mtu ambao alitumwa yeye aende akaoge mara 7. Ndio maana akakasirika. Akamwambia ina maana mito hii hajaiona. Anataja ile mizuri, anaona misafi kabisa. Mpaka ananiambia mimi na uhazi nilio nayo na wazifa nilio nao niende nikaoge kwenye kimto kile. Kwa sababu anakifahamu jinsi kilivyo. Kama ungekuwa mzuri asingeukataa. Angetaja kati ya hiyo aliyoitaja yeye, angeenda bila kuulizwa. Akasema kwanza nilijua atatoka nje, aje anipokee, maana watu wanapenda kunyenyekewa. Yeye ndo anayetaka muujiza na anataka anyenyekewe, sio mimi. Na nisikia ninachosema, sio mimi. Ukikuta nimekunyenyekea na unataka muujiza, ujue nimekuheshimu tu. Sitaki nikuue tu, nataka nikusaidie. Anisikia vizuri? Haleluya. Lakini sio mimi. Labda wale washirika watumishi ambao wanapenda kondoo wengi. Unajua wengine wanapenda kukusanya mbwa humo humo, nguruwe humo humo, kuku humo humo. Alafu ni kanisa. Sifa ni kanisa lina watu wengi na wako na magonjwa, wako na shida, wako na mateso, wanaminywa. Na ndio sifa ya watu. Wako wengi. Kwa hiyo mimi nakuwa na sifa kwamba ni mchungaji na watu wengi, lakini wote wana matatizo. Na wakija waniombee, naambia nenda hospitalini. Akisema niombee, naambia hospitalini nenda, ili ni la hospitalini. Tunaelewana vizuri? Wakisema hospitalini wameshindwa, nasema anajua Bwana. Subiri Mungu atakutendea. Tunaendelea, tunatiana moyo. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Tunatiana nini? Moyo.
Lakini mimi sijawahi kuona mahali Yesu alienda au kwa wanafunzi wake kuna mtu alikuwa anaumwa pale. Waliokuwa wagonjwa walipona. Wengine walijipenyeza kwa siri wakashika vazi lake wakafanyaje? Na sisi ndio tunatakiwa tuwe hivyo. Ukija ibadani usiondoke na magonjwa. Mnanisikia vizuri? Plani ya Mungu ya kwanza kabisa, nataka makanisa yawe hospitali. Mnanisikia ninachosema? Lakini Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaumwa hapa katikati yetu? Yeah? Kuna mtu anaumwa hapa? Oh, ugonjwa utakuwa umekuja nao leo. Lakini mimi sina washirika wanaoumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sina hata mmoja hapa anayeumwa, hayupo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yuko katikati yetu na anatuponya. Na ndio kusudi lake kubwa sana. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana eh? Mnamuelewa Mungu? Mnamuelewa Mungu? Mnamuelewa Mungu? Aina ya kutiana moyo haiwezi kutusaidia chochote. Eti tuko wagonjwa hapa. Eh? Mwanangu alikuwa na imani ya ajabu sana. Huyu hapa. Yuko humu kanisani na anaumwa humu, anatuma mtu aende akanunue Panado. Tuko humu kanisani. Anatuma mtoto hapa, nifuatie Panado. Yaani hamna siku ambayo niliwahi kukasirika kama siku ile. Ila niliwahi kwa sababu tunaelewana vizuri. Haleluya. Muulize Panado zake alifanyia nini? Ulikunywa? Ugonjwa ulienda wapi? Eh? Ulikimbia nini? Kwa sababu amekuja na elimu ya alikotoka. Unajua mwingine alifundishwa hivi. Alisema imani pasipo matendo imekufa. Ukija kwangu unaumwa, usipopona uende hospitalini. Hiyo ndio imani yenye matendo. Na tafsiri ya kwamba ukienda kanisani hujapona kwamba Mungu amefanya. Ongea tu kwa sauti. Ukiombewa hujapona kanisani, ukaamua kwenda hospitalini, manake kanisani Mungu amefanya nini? Ameshindwa. Si ndio hivyo? Bwana Yesu, si ndio hivyo? Hey, watu hawaelewi hiyo, ndio wanaona elimu ngumu kutoka kwa mchungaji. Siku ambapo ukienda hospitalini wakisema ugonjwa hatuoni na wewe umezidiwa, utakapoenda kanisani ukipona ndio utajua kwamba Mungu ni hatari kuliko hata hospitali. Mnanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasaidia hata ambayo hospitalini hayawezekani, kwa Mungu yanawezekana. Sasa inawezekanaje yanayowezekana hospitalini kwa Mungu yasiwezekane? Wewe ni mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unaamini kuliko Mungu. Yaani kuna mtu amezipa dawa imani kuliko hata Mungu. Yaani ukimwambia unaweza ukapona hivi hivi, usishike hiyo panado yako. Amini. Halo. Na kwa sababu gani? Anaogopa kufa, kwanza hana imani na Mungu. Ajua we, akili za kuambiwa changanya na zako. Lete panado. Halo. Huyu rafiki yangu huyu Naamani, huyu ni rafiki yangu. Akakasirika akasema siwezi kwenda kuoga huko. Kwanza akajibeba na hasira, mjinga kabisa, mtumishi gani huyu? Anadharau, hajatoka nje, ananitumia mtu. Mimi nataka nimuone hata na sura yake yukoje. Lakini amekupa neno. Nenda kajichovi mara 7 kwenye mto Jordan, utakuwa umepona. Watu wanataka, alikuja mwanangu mmoja hapa. Sasa mchungaji, mbona hata uniombei? Naambia mwanangu nimeshakuombea. Mbona hauniombei? Sasa nimeshakuombea tayari. Bwana Yesu asifiwe. Anataka mpaka uende umshike kiuno. Useme fire. Fire. Ndo atafanyeje? Atapona. Lakini aamini kwamba ninachomwambia sawa na Mungu alivyoniambia amepona. Tunaelewana vizuri? Alikuta anaendelea kusuasua, anataka mpaka awekewe mkono, si afanyeje? Nikamwambia njoo. Kwa sababu wewe uamini bila kufanyaje? Kuwekewa mkono. Wewe nikisema umepona sasa hivi uamini mpaka niseme niguse kabisa. Mimi nisema Mungu anipe upako wa ajabu, sitaki niguse wa mama, washenzi kabisa.
Amani kama nimetumia lugha ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikuombee tu hivi uguswe. Kwani hauguswi ningekuombea mbali? Wengine hata kwenye simu hamponi. Ambao nimekuombea kwenye simu umepona. Nyosha mkono juu. Labda wengine watapata ushuhuda. Kama nimewahi kukuombea kwenye simu na ukapona, nyosha mkono. Mna sita sita kufanya, mnataka mfanyeje? Nyosha tu mkono. Wewe una sita nini? Kwani mimi nimekutengeneza? Haya sasa pale kwenye simu nilikushika nani? Sasa sikukugusa popote. Lakini si ulipona? Si ulikuwa sawa? Si ndio hivyo jamani? Sasa unataka nini? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nenda na moto na leo kwa neno la Bwana. Sema amina. Nenda na moto nyumbani. Leo nataka watu tu waende na moto. Yaani nitoka juzi uende na moto. Tunaelewana vizuri? Na mwe mnaomba mseme Yesu situtie majaribuni. Kuna majaribu mengine sio lazima yaje. Nyingine anataka yapite kando. Yale tu yaliyoruhusiwa na Mungu ndio yaje. Hivi vidogo vidogo visije. Unanisikia kijana wangu? Haya mengine madogo haya. Yapite kando kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo akakasirika, anataka mpaka aombewe. Wale waliokuwa nao watumishi wake wakamwambia, anasema kwani angekuambia ufanye jambo kubwa usingefanya? Angesema utoe hela, utoe mbuzi, utoe nini, usingetoa? Anasema ningetoa. Lakini sasa ili alilokuambia mbona lenyewe ni sehemu ya yale yale. Tena ili ni dogo tu. Kwenda kujiogesha mara saba kuna shida. Walivyomshauri akakubali. Akaenda akajichovya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya sita, mara ya saba amefanyaje? Amepona. Amekuwa kama mtoto mchanga. Hii na kuamini sauti ya Mungu kwa kupitia mtumishi wake. Sema amina. Sema amina. Tatizo liliisha. Ujeuri wote. Anarudi tena eti ndo anajifanya, anasema nataka nitoe sadaka. Oh, nifanyeje? Oh, nikujengee nyumba mchungaji. Akasema nenda na sadaka zako. Kwa sababu unadharau. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Akaambia nenda na sadaka zako. Sasa sichukui kitu chochote kwako. Mpaka aliomba na udongo. Akasema basi nipe udongo. Nipe udongo basi, kwa sababu mimi sitatoa tena sadaka kwa Mungu mwingine, nitatoa kwa Mungu wa Israeli. Kwa hiyo udongo uwe kama kiwakilishi cha Mungu. Maana yake ajengee madhabahu. Leo hii watu hapa nikiwaambia kalete tuombee udongo, wanasema ehe, yale yale tuliyosema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanasema yale yale tuliyosema, amekuja na yeye. Mimi siwezi kupiga lori hapa tipa eti lori la mchanga niwauzie udongo 5,000 5,000. Siwezi. Udongo 5,000 5,000 kijiko kimoja, viwili. Siwezi kuwafanyia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni udongo si ukalete kwako. Si ndio hivyo jamani? Si uende ulete wewe uje nao. Kwani lazima mimi nipige tipa la kupiga nani ya uongo? Unajua ukiamua kuwa na hela tu faster tunakuwa na hela. Ukiamua kumsikiliza shetani haraka sana. Udongo wa upako umetoka Israeli, hujui uliko chimbwa, limeleta tipa hapa. Najua nitapata hela nyingi. Umetoka Israeli huu. Piga hapa na hawajawahi kuuona. Udongo gani sasa? Umetoka Israeli una upako. Shilingi ngapi? Kijiko 5,000. Kama hapa kesho tu hamtaona kanisa limekuwa kubwa. Sina wadanganya tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ya nini yote yanipeleke moto? Hata nikifa kesho hizo hela namwachia nani? Na unaenda kuhukumiwa tu bila sababu. Kwani hauli chenye unakula kinakutosha sana. Usitake kuwa na tamaa. Mungu akitaka kukuinua atakuinua tu. Yaani apende shetani au asipende, utainuliwa. Sema amen. Sema amen. Utainuliwa. Hata kama jaribu likija saa hizi umeanguka. Anasema mwenye haki wangu akianguka anaweza kuanguka mara 7 na akafanyeje? Akainuka tena. Kwa hiyo isikuchanganye. Utainuka tena na kuna muda utashinda. Kuna muda utaweza.
Utaenda kwenye utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu yeye hayuko sawa na wanadamu. Unajua kuna mtu mwingine anasema mimi nimeshaanza kuzeeka sasa, sijui itakuwaje. Unajua anaanza, ameshafika umri, ana miaka 50, ameanza kufikiria kufa. Oh, watoto ndawaacha na nani? Maisha. Wewe. Mungu hayuko hivyo. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haleluya. Mungu hata miaka, hata mwaka mmoja nimetaja mwingi, hata miezi mitatu anaweza kubadilisha maisha yako. Unanisikia vizuri? Ndani ya miezi mingapi anabadilisha maisha yako. Tunaelewana vizuri? Alipooga akakuta amefanikiwa, amekuwa mtu mwingine, amependeza. Akarudi kwa nabii amtolee sadaka, akakataa. Kuna mtu alipatikana nyuma yake akiwa na tamaa, msaidizi wa nabii. Yaani mchungaji anakataa hela zote hizi. Yaani mtu ameleta masadaka yote anakataa. Kijana wake akamfuata, akamwambia, walipofika njiani akasema nabii amenituma nije nichukue hivyo vitu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ule ukoma ambao wenzake walienda kuuacha kule, akapokea yeye. Unajua sadaka unazozitoa ndani yake zinakuwa na mzigo wa tatizo lako, ambalo hilo tatizo unakuja kumpatia mchungaji. Watu hata hawanielewi. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mtu ulivyo, yani kile ambacho unakibebesha kwenye sadaka ni unakileta kwenye madhabahu, unasema Mungu nimeleta, mimi naumwa ukimwi, nataka ukimwi wangu upone. Maana yake unasema ule ukimwi na ubeba kwenye hii na uweka madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu mwenyewe yuko tofauti na mchungaji, anakuja anaiba ile hela. Akifika kule mbele ana ukimwi. Ameukuta wapi atajua yeye. Soma hiyo habari mpaka mwisho uone nini kilitokea. Akapatwa na ukoma yeye. Kwa sababu nabii isitoshe aliona ndani ya vile vitu ndio kuna ukoma. Sosi ya huo ukoma iko ndani ya hivyo vitu. Yeye alikataa. Nenda navyo tu kwa sababu wewe umeshapona, utajua utakakovipeleka. Yeye akaenda kuvibeba akakarapua. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa neno na mtumishi wa Mungu, shika kama ulivyoambiwa. Amini tu, Mungu utamuona kutoka kwenye lile neno. Huwezi kumuona Mungu sahihi hivi kama unavyodhani, bali utamuona kwa kupitia watumishi wake. Kama ambavyo huwezi kumuona shetani live, utamuona kwa kupitia watumishi wake vile vile. Ukienda kwa mganga wa kienyeji ushuka dhani unaenda kumuona ni nani? Umemuona ni shetani ndani ya mganga wa kienyeji. Ndio maana Mungu aliwaambia pepo hawezi kumtoa pepo. Amini tu hilo neno. Litakusaidia maisha yako yote. Kwamba unaenda kwa mganga wa kienyeji, unasema naenda kupeleka ugonjwa ambao umerogwa. Unajidanganya. Unanisikia ninachosema? Unafanyeje? Unajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo ni mmoja kati ya watu ambao walifanyeje? Walifanikiwa. Haya, mwingine huyu tumalizie hapo chap chap. Wafalme sura ya 4. Hiyo hiyo Wafalme wa pili sura ya 4. Nitasoma chap chap ili nikusaidie. Tunaanzia tu mstari wa kwanza na kuendelea. Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa tunaanzia wa kwanza. Tayari mmepata nianze kusoma? Anasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijafafanua, wenye ukiombea umepata muujiza, ni wangapi wanarudi kumwambia mchungaji, nilifanikiwa chenye ulisema? Tusizungumzie kwenye mambo mengine haya, tuseme kwenye mambo ya hela. Bwana Yesu asifiwe. Ukaomba muujiza wa pesa na ukaenda kupata muujiza wa pesa kama ambavyo uliomba. Wangapi wanarudi unasema mimi narudi mchungaji, nikipata muujiza wa pesa narudi kukwambia nimepata ule muujiza wa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Naona hamjanielewa, mnanishangaa tu. Sio mbaya, lakini utakuwa umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye ni mama ambaye alikuwa amefiwa na mume wake, ambaye huyu mume wake alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Akaenda kwa nabii, kwa mtumishi mwingine, akamwambia, mtumishi wako alikufa sawa, lakini sasa aliacha madeni, na hayo madeni aliyoyaacha wamekuja wanaodai wanataka kuchukua watoto wakawa.